Haya, na kwenu kuna kundi kubwa la wakeze na masahaba zake baada ya muhajirina wa mwanzo. Kwetu sisi hakuna yoyote aliyekuwa katika daraja yenu. Kwa hiyo sisi ni viongozi na nyinyi ni wasaidizi. Msitufutu kwa ushauri, wala hatutahukumu jambo bila ya nyinyi. Hakuna jambo lolote tutalihukumu bila ya nyinyi. Asema akasimama Al-Hubab bin Mundhir Al-Jamuhi ibn Al-Jamuh, yani baada ya maneno haya ya Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, kama anavyoeleza Abu Mikhnaf, asema faqama Al-Hubab ibn al-Mundhir ibn al-Jamuh faqala ya ma'shar al-ansar amliku alaykum amrakum fa inna an-nasa fi fai'ikum wa fi dhillikum. Sikia maneno ya kikabila yanakuja. Akasimama Al-Hubab ibn al-Mundhir al-Jamuh, kisha akasema, enyi Ansar, limilikini jambo lenu, kwa sababu hawa watu wako chini ya kivuli chenu. Hakuna mtu yoyote atakayefanya ujasiri dhidi yenu, na watu hawataondoka isipokuwa kwa kufuata rai yenu. Nyinyi ndiyo wenye nguvu na utajiri. Nyinyi ndiyo wenye nguvu na utajiri. Yale mambo yanakuja kwamba nyinyi Ansar ndio ahlul izzi watharwa wa ulul adadi wal manaa wat tajriba dhawul ba'si wan najda. Sema maneno kama hayo. Nyinyi ndio watu wenye nguvu na utajiri na mna idadi kubwa, nguvu na uzoefu, ni watu wenye vita vikali. Watu wanatazama mtakachokifanya, msihitalifiane ili isiharibike rai yenu na lisije likachangukana jambo lenu. Na kama wakikataa jamaa hawa, isipokuwa wakataka kutekeleza hayo mlioyasikia kutoka kwao, basi sisi tuwe na kiongozi wetu na wao wawe na kiongozi wao. Fa in aba haulai illa ma sami'tum faminna amirun wa minhum amirun. Akasema maneno hayo. Akasema Umar radhiyallahu anhu, haiwezekani, kwa sababu hazikutani panga mbili kwenye ala moja. Kila ala moja inaingia upanga mmoja. Kwa hiyo ala mbili haziwezi kuingia katika ala moja. Waarabu hawataridhia kuwapa uongozi nyinyi na hali ya kuwa nabii wenu anatokana na watu wengine. Lakini Waarabu hawakatai kumtawalisha jambo lao mtu ambaye unabii uko kwao na akawatawalia jambo lao miongoni mwao. Na sisi kwa atakayekataa kwa sisi, na sisi kwa atakayekataa tuna hoja za wazi. Na ni nani atakayekataa au ni nani atakayenyang'anyiana na sisi utawala wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uongozi wake, na ilhali sisi ndio warithi wake na jamaa zake, isipokuwa atakayejiingiza kwenye batil au mpingaji mwenye dhambi au anayetaka kujitumbukiza kwenye maangamivu. Akasema tena Al-Hubab bin Mundhir, enyi Ansar, limilikini jambo lenu, imilikini mikono yenu, msiyasikilize maneno ya mtu huyu na wenzake, wasiwanyang'anye sehemu yenu katika jambo hili. Kama wakikataa yale mlioyaomba, wafukuzeni katika mji huu wa Madina. Al-Hubab bin Mundhir ibn Jamuh, kwa mujibu wa maelezo ya Abu Mikhnaf Lut ibn Yahya al-Kadhab, anasema ya ma'shar al-ansar amliku ala aydikum wala tasma'u maqalata hadha wa ashabi fayadhhabu binasibikum min hadha al-amr fa in abaw alaykum ma sa'altumuhu faajluhum an hadhihi al-bilad. Watoeni katika huu mji. Ansari hao wanasema, wanaambizana, Al-Hubab bin Mundhir au ambia wenzake, wafukuzeni muhajirin. Mwaionaje hiyo? Haya, kisha mtawalie juu yao jambo hili. Kama wakikataa yale mlioyaomba, wafukuzeni katika mji huu wa Madina, kisha mtawalie juu ya jambo hili, kwani nyinyi ndio mnaostahiki zaidi kwa jambo hili kuliko wao. Kutokana na panga zenu ndio wamenyenyekea dini hii. Kwa sababu ya panga zenu ndio wao wamenyenyekea kwenye dini hii walionyenyekea. Watu ambao hawakuwa wakiabudu, mimi ndio shina lake lenye kusuguliwa na mimi ndiyo tawi lake lenye kuheshimiwa. Ninaapa kwa Allah, Kama mkitaka tutavirudisha tena vita upya. Pana maneno ya Kiarabu pale ameyazungumza, anasema fa antum wallahi ahqqu bihadha al-amri minhum fa innahu bi asyafikum dana li hadha ad-din man dana mimman lam yakun yadinu ana judhailuha al-muhakkak wa udhaiquha al-murajjab ama wallahi la in shi'tum lanu'iduha jad'atan. Tutavirudisha tena upya tukitaka kwamba turudi tena kule kule kwenye jahilia, tutarudi tena. Maneno ya nani? Sahaba katika Ansari eti azungumza maneno haya. Mukhazraji huyo Saad bin Ubada, Mukhazraji kakaza kabisa, kama wataki tuwafukuze katika mji wetu. Maneno gani haya? Ha, akasema Umar radhiallahu anhu, Allah atakuua wewe. Qala Umar idhan yaqtuluka Allah. Qala bal iyyaka yaqtul. Sema al-Hubab, na wewe pia atakuua. Wakawa wanaapizana eh. Akasema Abu Ubaida, enyi Ansar. Abu Ubaida katika ukurasa haya yote mengi kwenye ukurasa wa 415, tunakwenda ukurasa wa 416. Ya ma'ashara al-ansar, enyi ansari nyinyi, hakika nyinyi ni watu wa mwanzo mliomnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpa nguvu, basi msiwe watu wa mwanzo waliobadili na kugeuza. Akasimama Bashir bin Saad, baba yake Nu'man bin Bashir, akasimama pale. Faqama Bashir bin Saad abu Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma, faqala, akasema Bashir bin Saad, enyi Ansar, wallahi tukiwa sisi ni wenye fadhila katika kupigana na washirikina na kutangulia katika dini, na hatukukusudia kwa hilo isipokuwa radhi za Allah na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzitaabisha nafsi zetu, basi hatutakiwi kuwatukana watu kwa hilo wala kutafuta dunia, kwa sababu Allah ndiye alituneemesha kwa hilo. Kwa hakika Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatokana na Makuraish na jamaa zake ndio wanaostahiki zaidi. Ninaapa kwa Allah, sitaki anione Allah nikigombaniana nao kuhusu jambo hili kabisa. Kwa hiyo mcheni Allah wala msiwakhalifu na wala msigombane nao. Kwa maana kwamba sasa akajitokeza mtu katika Ansari ambaye ni Bashir Ibn Saad Abu Nu'man, akawakhalifu wenzake, jamani tusigombane nao hawa, mimi sitaki Allah anione kwamba ndio wa kwanza kwenye kukhalifu katika hili. Sasa Mashia wanaeleza kwa sababu hawa waliona huyu Bashir bin Saad baba yake Nu'man alikuwa ni katika Aus. Sasa wao ni wapinzani na Khazraj. Kwa walipoona jambo la Saad bin Ubada ambaye ni Mukhazraj laharibika, akageuka kaenda kwa Muhajirina naye. Kwa hiyo mara moja akageuka awapa nguvu Muhajirin, ndio maana akasema, ndio tafsiri yao. Akasema Abu Bakr baada ya maneno yale ya Bashir bin Saad, Abu Bakr akasema, basi huyu hapa Umar na huyu hapa Abu Ubaida, yoyote mtakayempa bai'a, yoyote mnemtaka mpeni bai'a. Wakasema hapana, wallahi atalitawalia jambo hili juu yako, kwa sababu wewe ndiye mbora wa Muhajirin na wewe ndiye wa pili katika wawili mlipokuwa katika pango, wewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe ndiye khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala, na swala ndiyo ibada bora kwa Uislamu. Ni nani ambaye atataka kukutangulia? Ni nani anayetaka kukutangulia au kulitawalia jambo hili juu yako? Kunjua mkono wako tukupe bai'a. Walipokwenda kumpa bai'a, Bashir bin Saad aliyotangulia akambai Abu Bakar. Al-Hubab bin Mundhir akamwita akamwambia, "Ee Bashir bin Saad, uasi umekuchombeza wewe, una haja gani basi kufanya ulichokifanya? Kwa nini uanze kufanya wewe? Umetafuta ushindani kwa mtoto wa ami yako." Yani kusudia huyu ni Makhazraji na wewe ni Aus, unataka ushindani tu bwana. Akasema hapana, wallahi nimechukia kugombana na watu kwenye haki ambayo Allah ameijalia kuwa ni yao. Kabila la Ausi walipoona aliyofanya Bashir bin Saadi na yale walioyadai Makureishi na vile wanavyotaka Khazraji kumpa uongozi Saadi bin Ubada, wakaambiana wenyewe kwa wenyewe, akiwemo Usaid bin Hudhair. Sikiliza, Na alikuwa ni mmoja wa viongozi. Wallahi wakitawala Khazraj wataendelea kuwa na fadhila juu yetu. Kwa ni masala ya ukabila na wivu na hasad, sawa? Na wala hawatawapa sehemu yoyote ya huo utawala. Basi simameni mumpe bai'a Abu Bakar. Wakasimama wakampa bai'a. Akavunjika nguvu Saad bin Ubada pamoja na Khazraj kwa yale waliowafikiana katika jambo lao. Amesema Hisham kutoka kwa Abu Mikhnaf, amesema Abdullah bin Abdurrahman, wakaja watu kutoka kila upande wakampa bai'a Abu Bakar, na walikurubia kumkanyaga Saad bin Ubada. Wakasema watu miongoni mwa wafuasi wa Saad, kaeni mbali na Saad, msimkanyage Saad. Akasema Umar, muueni Saad, Allah atamuua. Kisha Umar akamsimamia kichwani mwake akasema, nilikusudia kukukanyaga mpaka uvunjike mkono wako. Saadi akazishika ndevu za Umar. Vita hapo eh? Umar akasema, wallahi lau kama utauchomoa udevu mmoja tu hutarudi isipokuwa kinywani mwako huna meno. Takupiga ngumi moja, si kichwa au kitu gani, kung'oe meno mimi. Vita hiyo. Hii ndio kisha kinavyoelezwa na nani? Na Abu Mikhnaf. Abu Bakar akasema, taratibu wewe Umar, hapa upole una athari, unahitajika zaidi. Umar akamwachia. Al-adhan. Abu Mikhnaf al-Kadhab al-Rafidhi al-Ghali al-Kadhab. Abu Mikhnaf huyu mrongo anaendelea kusema, faaqbala an-nasu min kulli janibin yubayi'una Aba Bakr وكادوا يطؤون سعد بن عبادة فقال ناس من أصحاب سعد اتقوا سعدا لا تطؤوه فقال عمر اقتلوه قتله الله. ثم قام على رأسه فقال لقد هممت أن أطأ حتى تنظر عضلك. فأخذ سعد بلحية عمر فقال والله لو حصصت منه شعرة ما رجعت وفي فيك واضحة. Maneno yale mwambia, lau ungeunyofoa nywele mmoja tu, ungechomoa ndevu moja tu, utarudi isipokuwa kinywani mwako hakuna meno. Abu Bakar akamwambia Umar radhiallahu ta'ala anhu kwamba fanya upole Umar, hapa upole unahitajika zaidi kuliko nguvu. Umar radhiallahu anhu akamwachia. Akasema Saad, ama wallahi laiti ingekuwa nina nguvu japo za kuweza kusimama, ungesikia muungurumo wa simba katika kila kona ya mji wa Madina na njia zake. Kwa na uwezo wa kusimama tu mimi, ungesikia ule muungurumo wa simba katika kila pembe na kila kona ya mji wa Madina na njia zake, wasika kiha na njia zake, vile vichochoro vyake. Na ungekuzuia muungurumo huo wewe na jamaa zako, na tungekupeleka kwa watu ambao walikuwa wewe kwao ni mfuasi na si mwenye kufuatwa. Niondoeni mahali hapa. Wakamuondoa, wakamuingiza nyumbani kwake, wakamwacha kwa masiku kadhaa. Kisha wakampelekea ujumbe kwamba toa kiapo cha utiifu, toa bai'a, kwa sababu wenzako wote wameshatoa bai'a. Sasa msikize Abu Mikhnaf anavyoeleza kwamba Saad bin Ubada namna alivyotoa fidhuli. Akasema Saad, yani asoma maneno ya Kiarabu, thumma ba'atha ilayhi an aqbil fabaya faqad baya'a an-nas wa baya'a qaumuk faqala ma wallahi hatta armiyakum bima fi kinanati min nabli wa akhdhiba sinana rumhi wa adribakum bisayfi ma malaktuhu biyadi وأقاتلكم بأهل بيتي ومن أطاعني من قومي فلا أفعل ويم الله لو أن الجن اجتمعت لكم مع الإنس ما بايعتكم حتى أعرض على ربي وأعلم ما حسابي. فلما أتى أبو بكر بذلك قال له عمر لا تدعه حتى يبايع. فقال له بشير بن سعد إنه قد لج وأبى وليس بمبايعكم حتى يقتل وليس بمقتول حتى يقتل معه ولده وأهل بيته وطائفة من عشيرته فاتركوه فليس تركه بضاركم إنما هو رجل واحد. فتركوه وقبلوا مشورة بشير بن سعد واستنصحوه لما بدا لهم منه. فكان سعد لا يصلي بصلاتهم ولا يجمع معهم ويحج ولا يفيض معهم بإفاضتهم فلم يزل كذلك حتى هلك أبو بكر رحمه الله. Anasema Saadi, sitatoa kiapo mpaka niwapige kwa mishale yangu iliyomo kwenye mfuko wa mishale. Kinana chaitwaje Kiswahili? Lile jifuko linaitwaje? Waliosoma balagha wanajua inaitwaje? Hamjui, mmesahau. Haya, sitatoa kiapo mpaka niwapige kwa mishale yangu iliyomo kwenye mfuko wa mishale, na niitoteshe ncha ya mkuki wangu kwa damu, na niwapige kwa upanga wangu kwa kiasi kilichomilikiwa na mkono wangu, na niwapige mimi na watu wa nyumbani kwangu na watakaonitii miongoni mwa jamaa zangu. Ninaapa sitawapa bai'a hata wakikusanyika majini na watu kwa ajili yenu, mpaka nitakapodhihirishwa kwa Mola wangu niijue hesabu yangu. Alipokuja Abu Bakar radhiallahu anhu kwa ajili ya jambo hilo, Umar alisema usimwachie mpaka atoe bai'a. Akasema Bashir bin Saad, huyu bwana amefanya fujo sana na amekataa na hatakubali kula kiapo cha utiifu, yani hatatoa bai'a hata akiuawa, na hata uawa peke yake, atauawa pamoja na watoto wake na ndugu zake na kundi miongoni mwa jamaa zake. Kwa hiyo mwacheni. Kumwacha kwake hakutawadhuru kwa sababu yeye ni mtu mmoja tu. Wakamwacha, wakaukubali ushauri wa Bashiri bin Saad na wakampa nasaha kwa yale yaliyodhihirikia kwake. Anasema Al-Kadhab Lut bin Yahya Abu Mikhnaf anasema akawa Saadi haswali pamoja na wao wala hahudhurii Ijumaa, yani kasusa, yani haswali jamaa wala hahudhurii Ijumaa, na akienda hija hamiminiki pamoja na wao, yani haendi afanye ifadha, kila kitu afanya peke yake peke yake. Aliendelea hivyo hadi alipofariki Abu Bakar, Allah mrehemu. Mwisho kunukuu. Sasa hii ndiyo habari iliyotajwa na nani? Abu Mikhnaf Lut ibn Yahya al-Kadhab. Habari hii kwanza imepokewa na mtu mwongo, alafu ina mambo mengi ya kuyachuja, ya kuyatazama. Na sisi tumeona kwamba msingi wetu mkuu wa uchambuzi wa habari zinazohusu maswahaba na watu wengine ni kuzipima habari hizo kwenye maandiko matakatifu ya Qur'ani na Sunna, tena sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habari yoyote itakayopingana na maandiko hayo matakatifu yalivyotuelekeza, basi habari hiyo haitakubalika. Kwa mfano, Qur'ani imeshatuelezea kuhusu hali halisi ya maswahaba miongoni mwa Muhajirin na Ansar. Qur'ani imetueleza kwa kina kabisa na uwazi, uwazi ambao sisi hatuutilii shaka na wala hatautilia shaka uwazi huo na ukweli huo ila mnafiki mzandik mwenye makusudio mabaya dhidi ya Uislamu. Ukitaka kujua wakina nani Muhajirina na Ansar, isome Qur'an Suratul Hashr kuanzia aya 8 pia na aya 9. Utaiona ile picha halisi ya watu walioitwa Muhajirin na Ansar kiimani na maadili na unyenyekevu, namna walivyokuwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akiwaelezea Muhajirin na fungu la fai la mali iliyopatikana vitani bila ya mapigano, alipokuwa akigawa, akifanya ugavi wa mambo haya, akaelekeza kwenye makundi haya yafuatayo. Sasa alipolitaja kundi la Muhajirin akawataja hivi: wapewe mali hiyo mafukara katika Muhajirin, wapewe mali hiyo mafukara katika wahamiaji ambao wametolewa katika miji yao wakaepushwa na mali zao, hali ya kuwa wanatafuta fadhila kutoka kwa Allah na radhi zake, na wakiwa wanainusuru dini ya Allah na mtume wake, na hao ndio watu wa kweli katika imani zao. Yani aya inasema lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu Ulaika humus sadiqun. Kundi la kwanza hilo lenye sifa hizo. Kundi la pili ni lile kundi ambalo amelisema Allah, na wale ambao waliuchagua mji wa Madina kuwa ndio maskani yao na Uislamu kuwa ni imani yao kabla ya hao wahamiaji. Wao wanawapenda wahamiaji waliohamia kwao, na wala hawapati katika nyoyo zao husda kwa kile walichopewa, na huwapendelea wahamiaji, wanawapendelea zaidi wale wahamiaji kuliko nafsi zao, ijapokuwa wao wenyewe wana uhitaji, wana mahitaji, wanahitajia. Na yoyote atakayekingwa na ubakhili wa nafsi yake, basi hao ndio wenye kufaulu. Yani akasema walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Kwa hiyo ukiwatazama masahaba kupitia aya hii, masahaba muhajirin na ansari kupitia aya hizi kwenye sura hii, sura al-Hashr, sura ya 59, utaona miongoni mwa sifa zao hawa ansari kwanza pekee yao ni watu wenye mapenzi ya kweli juu ya ndugu zao muhajirun au wahamiaji wale. Pili, hawana kinyongo wala hawana husda kwa ndugu zao hao. Tatu, wako tayari kukosa lakini ndugu zao wapate, japo wao watahitajia. Kwa lugha fupi, wanawapendelea wenzao kheri kuliko wanapojipendelea nafsi zao. Nne, sifa zote hizo ni sifa za watu wema waliofanikiwa na kufaulu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi, mtu yoyote akituletea habari zinazopingana na maelekezo haya yaliyomo kwenye Qur'an, habari yake haitakubalika. Na tunapomtazama mshia huyu Abu Mikhnaf Lut bin Yahya, mtu muongo, alipokuwa akilielezea tukio hili la Saqifa Bani Saida, utaona dhahiri ile chuki ya kishia dhidi ya masahaba. Halikadhalika ile tabia yake ya kusema uongo inadhihirika kwa kila mwenye ufahamu wa mwenendo mwema na kusikiliza na silka nzuri za watu hawa. Kila ambaye imemdhihirikia, nasema halikadhalika ile tabia yake kusema uongo inamdhihirikia kila mwenye ufahamu na mwenye tabia nzuri na mwenye uelewa mzuri kwa watu hawa. Kwa hiyo ukiachilia mbali juu ya taarifa za wanawazuoni wabobezi katika mambo ya riwaya na uhakiki wa habari kuhusu tabia za uongo anazosifika nazo Abu Mikhnaf, bado kuna mgongano huu wa dhahir katika maelezo yake, kwa sababu simulizi za mshia huyu zinajenga taswira mbaya dhidi ya Ansari wote waliohudhuria siku ile kwenye mkutano wa Saqifa Bani Saida. Mshia huyu amejitahidi kujenga sura ya kwamba Ansari ambao ndio wenyeji wa Madina ni watu waliokuwa na dhamira mbaya, wenye tamaa, ubinafsi, uchoyo na kujipendelea maslahi ya kilimwengu zaidi kuliko maslahi ya kidini. Kwa sababu hiyo wakafikia kugombania uongozi bila ya kuchunga misingi ya dini na mipaka yake, wala kuchunga haki za udugu wa kiimani, na hatimaye baadhi yao wakafikia kuwatambia wenzao na kujifaharisha juu yao kwa sababu ya uwenyeji, nguvu na wingi wa mali walionayo. Kwa mfano, Abu Mikhnaf anadai kuwa sahaba Al-Hubab ibn al-Mundhir ibn al-Jamuh al-Ansari, Allah amridhie, aliyewaambia wenzake wenyeji wa Madina, enyi Ansar, limilikini jambo lenu, kwa sababu hawa watu wako chini ya kivuli chenu. Hakuna mtu yoyote atakayefanya ujasiri dhidi yenu, nyinyi ndio wenye nguvu na utajiri. Pia akasema, kama wakikataa yale mnayoyaomba, wafukuzeni katika mji wa Madina. Abu Mikhnaf anaeleza, ukitazama kwa umakini utaona kuwa lugha kama hizi zilikuwa zikitumiwa sana na watu waliofahamika kwa jina la wanafiki waliokuwa wakiongozwa na Abdullah ibn Ubay ibn Salul wakati wa uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Qur'ani haikuacha kuwaumbua kutokana na kauli zao chafu za kibaguzi zisizokuwa na chembe ya imani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yaquluna la in raja'na ila al-madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall walillahi al-'izzatu Walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Wanasema wanafiki, tukirejea Madina mwenye nguvu atamtoa mnyonge katika mji huo. Sasa ni za Allah nguvu, hizo nguvu ni za Allah tu na mtume wake na waumini, lakini wanafiki hawajui. Halikadhalika anayeegemeza maneno ya ukabila kwa sahaba Usaid bin Khudhair radhiyallahu anhu kwamba eti amesema, wallahi wakitawala Khazraji wataendelea kuwa na fadhila juu yenu na wala hawatawapa sehemu yoyote ya utawala, basi simameni mumpe bai'a Abu Bakar. Hapa alitaka kutufahamisha kwamba kilichowasukuma kumpa bai'a Abu Bakar ni ushindani wa kikabila na kiukoo, uhasidi na wivu dhidi ya ndugu zao wa Kikhazraji, jambo ambalo liko kinyume na wasifu wao kama alivyotueleza Allah katika kitabu chake. Kisha mshia Abu Mikhnaf akatupa sura ya kwamba maswahaba walikuwa kama genge la wahuni wasiohurumiana kiasi cha kushindwa kuzungumza kwa dalili wala hoja hadi kufikia kung'oana meno kwenye vikao. Anatuambia akasema Umar, muweni Saadi, Allah atamuua. Kisha Umar akasimama kichwani kwake akasema, nilikusudia kukukanyaga mpaka uvunjike mkono wako. Saadi akazishika ndevu za Umar. Umar naye akasema, wallahi lau kama utauchomoa udevu mmoja tu hutarudi isipokuwa utajikuta kinywani mwako hamna meno. Na mfano wa maneno kama hayo yasiyo na staha wala murua. Pia anatuambia mshia huyu Abu Mikhnaf kwamba akawa Saadi haswali pamoja nao wala hahudhurii Ijumaa, na akihiji hamiminiki pamoja nao, na aliendelea na hali hiyo hadi alipofariki Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo sasa hapa mtu anatakiwa ayapime mambo, mbona huyu aeleza hivi na Qur'ani yatueleza hivi? Hii huruma inayotajwa kwenye Qur'ani iko wapi? Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum, ruhama'u bainahum iko wapi? Na habari ya mtu kadhab Abu Mikhnaf. Kwa hiyo unaposoma historia watakiwa mawazo yako yatanuke kwanza. Kitu kikubwa ujue kwamba hii ni taarifa, hii ni taarifa na ni habari inahitaji kuhakikiwa, hasa inapokuwa imekuja kwenye vitabu ambavyo watunzi wake au waandishi wake wenyewe hawakujilazimisha kukiweka kile kilichokuwa sahihi, bali wamekiandika kila kilichowafikia. Kisha akakuwekea utaratibu pale kwamba mimi nimeandika kila habari iliyonifikia, hiyo hapo wewe utajua wewe mwenyewe. Sasa utakwenda kuangalia wapi? Sasa vipi wewe ibeba habari hiyo nzima nzima bila ya kutaka uthibitisho kwamba ni kweli au si kweli? Na njia yako ya kwanza kabisa kutafuta uthibitisho ni kuweka uwiano wa habari hizo na yale yaliyoelezwa ndani ya Qur'an. Ikiwa hilo jambo halijawiana na Qur'an na haliko sawa na Qur'an, basi ujue jambo hilo halina usawa, si sahihi. Lakini pia injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, wa Abu Mikhnaf kadhab, Abu Mikhnaf kadhab, kwa tabayanu. Kwa ukilinganisha habari yake na Qur'ani imeanguka, ukilinganisha na maisha ya masahaba wa Mtume imeanguka. Alafu ugomvi huo hatukuuona katika maisha ya Abu Bakar na Siddiq yote. Watu waliishi ikhwana, ndugu kabisa. Maana pametokea hiki kiminyano kingezalisha kitu fulani na mtafaruku fulani katika maisha ya utawala wa Abu Bakar, hivyo hivyo katika utawala wa Umar. Lakini kitu hicho hakikuwepo, watu wote walikuwa kitu kimoja, na hata walipotokea walioritadi watu wote waliungana pamoja. Hatukuyaona hayo makeke yaliyoonyeshwa na kina Al-Hubab bin al-Munzir hapo katika Saqifa, wala kina Saad bin Ubada na wengineo, hatukuyaona hayo madai ya uongo. Alafu mtu kwa kuwa amekosa uongozi tu eti ajitenge hata kwenye jamaa asiende. Sasa amdhuru nani? Hata kwenda kuswali pia siendi, Ijumaa siendi. Ehe, mbona Ali alikuwa akienda? Alafu yeye alikuwa anataka kupewa uongozi, hakumbuki kwamba kuna Ghadir Khum. Tunasema kuna nasi ya Ghadir Khum. Sasa huu Saad bin Ubada asusia nini? Atakapewa uongozi hakumbuki kuna Ghadir Khum.
Si ndio angeileta pale? Umeelewa? Kwa hiyo ukiisoma historia kwa uzuri kabisa na umakini, utaona ile kadhib inayotokota katika vitabu vyao na katika upokezi wao, na chuki za wazi zinadhihiri. Qad badat albaghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Kwa hiyo kwa utangulizi huu tulioutaja tufanye utakuwa umetosheleza. Pamoja kuna kitu ilikuwa tukimalizie baada ya hapo. Baada ya kuwa tayari Saqifa imeshapita, sasa ilikuwa tuone msimamo wa Ali bin Abi Talib ulikuwaje na mambo yakaenda vipi. Lakini naona kama ni jambo litachukua muda kidogo, na darasa yetu ya tarikhi kwa wiki ni mara moja tu. Kwa hiyo insha Allah pengine katikati ya mazungumzo yetu tutaeleza haya pale panapobidi kufanya hivyo. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Bila shaka kwa uwazi huu na ufafanuzi huu mfupi tutaweza kusoma maelezo yaliyomo kwenye Itmamu al-Wafa. Kwa kile ambacho cha sawa tutakiona, kile cha kimakosa pia tutakiona. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.